بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. يقول الحق تبارك وتعالى: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Surat al-Baqara aya nambari 261. Ni majlisi ya pili katika kuifasiri aya hii, tukiwa kwenye mwendelezo wa kuifasiri Surat al-Baqara. Tulibakiwa na sehemu ndogo kuimalizia aya. Kwa leo tutamalizia pale paliposalia, na kama muda utaruhusu tutasogea na aya inayofuata. Awali tupate tafsiri kwa mukhtasari ya aya hii, alafu tuanzie pale ambapo tulisimama kwenye majlisi iliyotangulia. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Allah, katika njia za kheri za kumridhisha Allah azza wa jalla, kwenye thawabu na mavuno wanayoyapata mbele ya Allah. Kamathali habatin, ni mfano wa punje iliyopandwa na mkulima, ambatat sab'a sanabila, ikaotesha mashuke saba, fi kulli sumbulatin, ikawa kwenye kila shuke mi'atu habba, kuna punje 100. Kama ambavyo hii punje moja imepandwa na mkulima, ukamea huo mti uliomea ukazaa, na kwenye kile kilichozaliwa ni mashuke saba, na kila shuke moja lina punje 100. Kama ambavyo hii punje moja imekwenda kuzaa punje nyingi namna hiyo, ndivyo ambavyo sadaka ya yule mtoa sadaka itakwenda kuwa na malipo makubwa kwa mfano huo. Kisha Allah akatwambia, wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Kwa hiyo leo tunaanzia hapa, japo maneno ya Allah azza wa jalla wallahu yudha'ifu liman yasha tulishaanza kuyagusia kidogo, lakini tuanzie hapo ili mazungumzo yetu yashikane. Wallahu yudha'ifu liman yasha'u, na Allah azza wa jalla anamuongezea kwenye malipo na ujira na thawabu zaidi ya hichi kilichotajwa yule anayemtaka. Tumeona kwamba wanazuoni alayhim rahmatullahi ta'ala wana kauli mbili kwenye aya hii, wallahu yudha'ifu liman yasha, huwa Allah azza wa jalla anamuongezea amtakaye, kwamba hiyo kutoka 10 mpaka 700 si kila mmoja ataipata, ni yule ambaye Allah atamtaka ndiye ambaye atamfikisha huko kwenye malipo. Kwa hiyo hawa wakasema huu mudhaafa kwa yule anayetakiwa na Allah azza wa jalla ukomo wake ni 700, lakini si kila mmoja anayefanya khairi anafikia huo ukomo. Allah azza wa jalla humuongezea akafikia ukomo huo yule amtakaye. Hii ikawa ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah azza wa jalla anamuongezea katika ujira na malipo yule amtakaye, kwa maana wapo watakaolipwa zaidi ya hiyo mara 700, lakini ni wale ambao Allah azza wa jalla atawataka na atawakhitari kwa ajili ya nyongeza hiyo. Ndio maana anasema mwanazuoni Ibn Ashur alayhi rahmatullahi ta'ala, wallahu yudha'ifu liman yasha, maneno ya Allah azza wa jalla aliposema kuwa anamuongezea maradufu zaidi yule amtakaye, tunafahamu kuelewa au tunafahamu kupitia aya hii anna almudha'afa darajatin kathira. Tunaelewa kwamba kule kuongezewa malipo kuna daraja nyingi, la ya'lamuha illa Allah, Hazijui daraja hizo isipokuwa Allah azza wa jalla, bimaana ni zaidi ya 700. Qala li'annaha tatarattabu ala ahwali almutasaddiqi wa ahwali almutasaddaqi alayhi wa awqati dhalika wa amakinihi. Kwa sababu hii inategemea na hali ya mtoa sadaka, hali ya mpokea sadaka, wakati wa kutoa sadaka na sehemu ya kutoa sadaka. Ameyataja mwanazuoni huyu Ibn Ashur haya mambo manne kuonyesha kwamba miongoni mwa sababu za kuongezewa malipo zipo sababu zinazorudi kwa mtoa sadaka mwenyewe, zipo sababu zinazomhusu yule anayepewa sadaka, lakini kadhalika ziko sababu zinazohusiana na muda. Sadaka hiyo umetoa muda gani, bi maana watu walikuwa na uhitaji kiasi gani, kadhalika almakan, lakini vile vile sehemu ambayo umetoa hiyo sadaka. Hapa nitataja takriban mambo kama 8 ambayo yametajwa na wanazuoni kuwa ni sababu miongoni mwa sababu za kuzidisha malipo kwa yule ambaye atatoa sadaka. Nataja kama mambo 8 kwa mukhtasar, asa ikawa ni sababu ya kupata huo mudhaafa katika mlango huu wa sadaka. Japo hili linaingia kwenye vitu vingi au baadhi ya nukta zinaingia kwenye kheri nyingi. Miongoni mwa yale ya kuzingatiwa ambayo yanaweza yakawa sababu li ziyadati al-ajri wathawabi inda Allah, sababu ya kuzidishiwa ajira na thawabu mbele ya Allah azza wa jalla kwa yule anayetoa sadaka. La kwanza, ikhlasu niyya, ni kuitakasa nia yako, uwe unatoa kwa ajili ya kutafuta radhi na thawabu zitokazo kwa Allah azza wa jalla. Wa hadha mashrutun fi kulli amal, na hili jambo limetajwa kama sharti kwenye kila amali. Ikhlasu niyati lillah, kuitakasa nia kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Yani wakati unatoa sadaka yako unatoa kwa ajili ya nani? Sio mnufaika utakayenufaika kutoka kwake nani. Mnufaika wa sadaka yako ni yule ambaye unampa, lakini wewe unataraji nani akunufaishe kwa wewe kutoa hii sadaka. Kwa hiyo kama unataraji manufaa kutoka kwa Allah, hii ni sahihi, lakini kama unataraji manufaa kutoka kwa yoyote asiyekuwa Allah, maana yake nia yako bado haijakaa sawa. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Innama nut'imukum liwajhi llah, maana hapa nia imetakata. Sisi tunakulisheni, tunawapa hii sadaka kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, uso wa Allah. La nuridu minkum jazaan, hatutaki kwenu malipo, wala shukura wala shukrani. Manake ni kwamba ikiwa unatoa lengo lako yule uliyempa kushukuru, hii nayo pia ni changamoto. Unatoa lakini lengo lako yule uliyempa aone kwamba wewe una fadhila kwake ili ya kushukuru, kiasi ya kwamba kama haja kushukuru basi kwako inakuwa ni taabu. Hii ni shida. Japo wewe unayesaidiwa inakupasa umshukuru yule aliyekusaidia. Man la yashkuru nnas la yashkuru Allah, asiyewashukuru watu hawezi kumshukuru Allah azza wa jalla. Kwa hiyo lakini wewe unaitoa lengo lako liwe ni kutafuta radhi za Allah azza wa jalla, nia yako iwe ni hiyo ikhlasu nia. Wa illa kama nia yako si safi, unaweza ukatoa lakini usiambulie chochote mbele ya Allah azza wa jalla. Imekuja kwenye alhadith alqudsi, ana aghna shurakai ani shirki man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka, wal hadithu ma'ruf indakum. Mimi ni mkwasi, sihitaji mshirika, anasema Allah azza wa jalla. Man amila amalan, yoyote atakayefanya amali, ashraka fihi ma'i ghairi, akamshirikisha mwingine pamoja nami kwenye amali hiyo, taraktuhu wa shirka, nitamwacha na hiyo shirki yake, akachukue malipo kwa huyo aliyemshirikisha pamoja nami. Kwa hiyo sharti la kwanza muhimu sana la kuzingatia wakati unatoa sadaqa au unafanya ibada yoyote, hapa tunazungumzia sadaqa, ni ikhlasu nia, uitakasi nia yako kwa ajili ya Allah azza wa jalla, muhimu sana. Na katika vitu ambavyo vinatusumbua ni pamoja na hiki ikhlasu nia. Yani tunatakiwa tupambane sana na tumuombe sana Allah azza wa jalla atupambe na ikhlas. Jambo la pili, An yakuna almalu alladhi tatasaddaqu bihi halalan, ile mali ambayo unaitoa kama sadaka iwe ni mali ya halali. Mali unayotoa kama sadaka iwe ni mali ya halali. Na Allah azza wa jalla tunasoma ndani ya Qur'an aya chungu zima, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, enyi mlioamini toweni vizuri katika vile ambavyo tumewaruzuku. Uzuri huu unarudi kwenye uzuri wa kitu chenyewe, lakini uzuri pia wa chumo. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika Allah ni mzuri, hapokei isipokuwa kizuri. Miongoni mwa uzuri katika mali iwe imechumwa kwa namna ambayo ni namna ya halali. Allah azza wa jalla ametuharamishia kula mali zetu baina yetu kwa njia ya haram, kama ambavyo akatuelezea kuwa hapokei vile ambavyo tunatoa kama sadaka isipokuwa vile vya halali. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, wala msile mali zenu baina yenu kwa njia ya batil. Kwa hiyo kile unachokitafuta ili ukitumie wewe mwenyewe unatakiwa ukipate kwa njia ya halali, lakini kadhalika kile ambacho unataka ukitoe kama sadaka uwe umekichuma pia kwa chumo la halali. Tusije tukashindwa na Makuraish ambao hawakuwa Waislamu wakati huo, yujaddiduna binaa al-Kaaba, wakati wanarudia kuijenga ile Al-Kaaba walikuwa wanajua kwamba kwenye mali zao kuna mali za halali na mali za haramu, na wakaweka azimio kwamba jamani, tunakwenda kurenew ujenzi wa nyumba ya Allah. Walikuwa wanajua kwamba Al-Kaaba Baitullah, madamu hili ni la khairi, tusiingize isipokuwa mali ya halali. Waliafikiana wakati huo, kweli walichoingiza pale ni mali ya halali. Ikafika wakati mali ya halali imeisha, lakini kuna sehemu ya ukuta imesalia, walionayo ni mali ya haramu. Wakasema hapana, hapa hatuwezi kuingiza haramu, bora hii Al-Kaaba ibaki hivi hivi. Ile sehemu mpaka sasa imezungushiwa kiukuta hivi kama vile mwezi, panaitwa Hijru Ismail. Mtume alayhi salatu wasalam alitaka kukamilisha ujenzi wa hiyo sehemu, akamwambia Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, kama sikuhofia upya wa watu wako kwenye dini ningeivunja Al-Kaaba alafu niijenge upya kwa ukamilifu wake, lakini ninachochelea, maana ya maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, ninachochelea nikifanya hivyo watasema Muhammad amekuja kuibadilisha Kaaba katika ujenzi wake ule wa kawaida. Sasa hakuna haja ya kuwatia watu kwenye mazungumzo yasiyokuwa na umuhimu, kuanza kunisema kwenye ujenzi mpya wa Al-Kaaba, na iache hivi ilivyo. Lakini pia wanaeleza wanazuoni, miongoni mwa hikma, Mtume alayhi salatu wasalam aliacha Al-Kaaba kama ilivyo, ili isiwe kila kiongozi anayekuja anajisikia kuijenga kwa namna anayotaka yeye. Ndio maana kinachobadilika mara nyingi pale ni kile kitambara tu, Al-Kaaba iko vile vile, wataifanyia usafi, renovation, sijui, lakini ujenzi huko vile vile, na kile kikuta kidogo kiko vile vile ambacho kinazingatiwa kuwa ni sehemu ya Al-Kaaba. Hakuna uharamu wa kujenga mpaka juu. Lakini hata sisi ikitokea leo wafalme wa Saudia kwamba hiki kipande kiinuliwe, maana ile Al-Kaaba itakuwa imekaa sasa kama jahazi fulani hivi, sote tutashangaa, jamani, Al-Kaaba gani? Mbona kuna upande mmoja ni round? Kwa hiyo inaendelea kubaki tu hivyo hivyo ilivyo kwa ajili ya usalama huo. Ashahid min hadha alkalam, Makuraishi nao walizingatia hili kwamba tunatoa mali kwa ajili ya nyumba ya Allah, tutoe mali za halali. Hawa hawakuwa na dini, hawakuwa na imani ya sawa. Sasa sisi tumeelekezwa kwamba tunapotaka kutoa sadaka, kile tunachokitoa kiwe kimetokamana na chumo la halali. Jambo la tatu la kuzingatia, an yakuna almalu alladhi tatasaddaqu bihi jayidan, ile mali unayoitoa iwe ni nzuri, jauda, ubora wa kile ambacho unakitoa. Kipengele kilichopita ni uhalali, Kipengele cha tatu ni ziada kwenye ule uhalali, ni maana kiwe kina ubora. Na hapa ndio inaingia hasa kauli ya Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Al-aya. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toweni vizuri hasa katika vile tulivyowaruzuku. Wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun, wala msikusudie vile ambavyo ni vibaya katika mali zenu mkataka kutoa vilivyo vibaya. Walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi, ile hali nyinyi wenyewe hamwezi kuvipokea hivyo vibaya, labda kwa kufumbiana macho tu. Yani unatoa kitu ambacho lau utapewa na mwingine, hata ukipokea utapokea, wacha asinitafsiri vibaya, lakini hapa hajalipa kitu. Kwa hiyo kitu cha namna hiyo ambacho wewe mwenyewe kupokea itakuwa unapata uzito, usikitoe kumpa mwingine kwa sababu hakina ubora. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Na siku zote watu kwenye kupenda wanapenda zile mali ambazo zina thamani na zina ubora kwenye vile wanavyomiliki. Kwa hiyo Allah anatuambia lan tanalu albirra, hamtaipata pepo wema, hata tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mtoe katika vile mnavyovipenda. La shaka tunavyovipenda ni vizuri katika vile tunavyovimiliki. Kwa hiyo pia hili ni jambo la kuzingatia. Ukisoma kisa cha watoto wawili wa Adam, watlu alayhim naba abnai Adam bilhaqq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Baada ya kuzozana, nani awe huyu, nani ana haki, hukumu ikaja kwamba kila mmoja atoe sadaka, mmoja mkulima, mwingine mfugaji. Sasa aliyetoa kile ambacho ni kizuri ndiye aliyepokelewa na Allah azza wa jalla, ikawa ugomvi kwa Kabil kumuua Habil. Kwa hiyo ametoa, kila mmoja akatoa sadaka inayotoka kwenye chumo lake, lakini yule aliyetoa kizuri zaidi ndicho kilichopokelewa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hii nayo ni nukta ya kuzingatia, kile unachokitoa kiwe kizuri. Jambo la tatu, la nne, tayib. Jambo la nne, an takuna malikan lima tatasaddaqu bihi au ma'dhunan fihi, uwe unakimiliki hasa umiliki uliotimia kile ambacho unakitoa kama sadaka, na kama si miliki, awe yule anayemiliki amekuidhinisha. Labda kuna mali umeipora, umepora kwa mtu, pora wewe ni kama mwizi tu, bado huna umiliki wa halali kwenye kile ulichokipora. Kwa hiyo hiki hakitolei sadaka, bado haijawa mali safi kwako. Nimekupa hii tablet unitunzie, kaja mtu hapa ana shida ya kufa mtu, ukaona huyu kumsaidia, wacha nimpe hii tablet akauze, hata kachopata atatumie kama nauli ende zake Mwanza. Sawa, ni mawazo mazuri, lakini tablet yako unaimiliki? Aljawabu la. Mimi ninaimiliki, nimekwambia uitoe kwa namna hiyo. Aljawabu la. Kwa hiyo hapa huna uhalali wa kutoa kitu cha namna hiyo ambacho hukimiliki, na yule anayekimiliki pia hajakuidhinisha ufanye hivyo. Na huu ni ukamilifu wa al-amana kwenye kile kitu ulichoaminiwa kwacho. Almilkia atamma, umiliki uliotimia kwenye kile unachotaka kukitoa, na kama si miliki basi yule anayekimiliki awe amekuidhinisha kufanya hivyo. Jambo la tano, antatasaddaqa bihi an tibi nafsin, utoe sadaka hicho unachotoa sadaka kwa roho safi, hujalazimishwa, hujashinikizwa, umeamua kutoa kwa hiari yako, ibtighaa mardatillah, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Hapa napo utapata thawabu. Jamani, zile kodi mnazolipa TRA mnafikiri mnapata thawabu? Niwaulize labda kodi za TRA tunazolipa hizi, Tunapata thawabu kweli, japo nyingine zinatumika kuwasaidia maskini, la shaka. Wengine wanafikishiwa umeme vijijini kupitia kodi hizo hizo, lakini naamini wengi wanaotoa kodi wanatoa hiyo basi tu kwamba hatuna namna. Ndio maana TRA kutwa heka heka na watu, fanya biashara kapita hivi na wao wamepita hivi, ni mwendo wa kuviziana, na utaitekeleza kwa sababu ni agizo la serikali inayokutawala, na hii si sadaka. Lakini tukija katika mlango wa sadaka, unatakiwa uitoe kwa moyo safi, kwa moyo mkunjufu. Jambo la sita, antutiahu lilmustahiqina, uwape wale ambao wanastahiki kupewa, uwape wale ambao wanastahiki kupewa. Kuichukua mali ukaenda kumsaidia ambaye hastahiki kusaidiwa, na unajua kwamba huyu hastahiki, hata kama utapata malipo, lakini huenda ukakosa ule mudhaafa. Kama umefanya hivyo kwa maksudi, inawezekana umefanya kwa kutokujua ujira wako uko pale pale. Umechukua mali ukamsaidia mtu fulani ukihisi ni maskini, unakuja kupata habari kwamba yule tajiri na ashapokea, خلاص kwako imepita, kwa sababu nia yako ilikuwa ni nia njema. Ndio maana mnaona kwa mfano chakula cha walima ni sadaka ile nayo, lakini Mtume alayhi salatu wassalam wakati anaozungumzia walima kuna maneno tunayajua. Alisema sharru ta'ami ta'amul walima, miongoni mwa vyakula vibaya ni chakula cha walima, sherehe ya harusi. Hiki chakula kinakuwaje kibaya wakati alishaagiza Mtume alayhi salatu wasallam kwa baadhi ya masahaba, nafikiri ni Jabir ibn Abdullah, alimwambia aulim walau bishatin, tengeneza walima walau kwa kuchinja mbuzi mmoja. Kwa hiyo walima ni sunna. Inakuwaje chakula cha sunna kiwe ni chakula kibaya? Bi'tibar, kwa mazingatio fulani ambayo Mtume kayataja kwamba sharru ta'ami ta'amul walima, chakula kibaya ni chakula cha walima. Kwa nini? Kwa sababu huitwa kwenye chakula hicho wale wasio na uhitaji wakaachwa wenye uhitaji. Maskini, mafakiri, watu wasiojiweza walikuwa wana haki zaidi ya kunufaika na hiki chakula, lakini leo inawezekana inaandaliwa walima iwe itakavyokuwa. Mara nyingine wote walioitwa pale ni watu ambao watakuja kuchezea tu chakula. Si vibaya hawa wakawepo, lakini kundi kubwa wanatakiwa wakusudiwe wale ambao wakija kweli watakula, sio wale wakuja kupapasa papasa tu. Wale waje wapapase papase, lakini ita wale watakaokula kweli wakakushukuru kwamba barakallahu fika wa jazakallahu khairan. Yeye kuna mtu unakatika mwaka mwaka unakatika, biriani anaisikia harufu tu, angalau na yeye anapita nje ya hoteli apate pate katika harufu. Sasa siku ukiwa na walima yako umepika biriani ukamwalika huyu, anakuja kuipata biriani mubashara, ni furaha gani atakayokuwa nayo? Furaha kubwa. Na kadiri unavyomfurahisha Muislamu mwenzako ndiyo sababu ya Allah kukupa furaha. Katika amali za khairi kubwa Mtume alisema alayhi salatu wasalam, sururun tudkhiluhu fi qalbi muslimin, au kama qala alayhi salatu wasalam, ni furaha unayoitia kwenye moyo wa Muislamu, ni katika khairi kubwa sana. Kwa hiyo chakula hiki cha walima kwa maana hii kimefasiriwa kuwa ni chakula kibaya. Kwa nini? Kwa sababu inaonekana mara nyingi wanaoalikwa kuja kwenye chakula hicho, kwenye walima huo, ni watu ambao hawastahiki. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ya kuzingatia ni i'taul mustahiqin, ni kuwapa sadaka wale wanaostahiki. Tukizungumzia almustahiqun, lazima tuzigawe hizi sadaka sehemu mbili. Kuna sadaqa wajiba na sadaqa nafila. Sadaka ya wajibu ambayo ni zaka, na sadaqa nafila ambayo ni sadaka sasa ya kawaida. Hii sadaqa wajiba az-zaka, watu wake wahusika wamebainishwa ndani ya Qur'an, hatutakiwi kutoka zaidi ya hapo, ambapo ni makundi manane. Innama sadaqatu lilfuqara'i walmasakin wal'amilina 'alayha walmu'allafati Qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan min Allah. Kwa hiyo kwenye azaka hawa ndiyo wastahiki. Na kuna watu wanaingia kwenye azaka hawaingii kwenye sadaka, na kuna watu wanaingia kwenye sadaka hawaingii kwenye azaka. Mfano, mke wako, yale matumizi unayompa Mtume alayhi salatu wasalam kayaita sadaka, lakini je, mke wako unaweza kumpa zaka? Mke wako unaweza kumpa zaka ile ya wajibu? Hapewi zaka, sababu huyu una wajibu wa kumsimamia kwa asili ya mali yako, sio kwa kile cha ziada. Kadhalika mtoto wako, matumizi unayoacha nyumbani ambayo mtoto wako pia ananufaika, kwako ni sadaka. Lakini je, mtoto anapewa hiyo as-sadaqatul wajida bi maana zaka? Hapewi. Kwa hiyo ikiwa anazungumziwa az-zaka, i'ta'ul mustahiqin, nalo pia linazingatiwa jambo hili, ambapo hapa tumelitaja kama jambo la sita. Na tukija kwenye sadaqatut tatawwu, sadaka ya kujitolea, pia tutaangalia sifa ya yule ambaye tunampa. Kwa hili jambo muhimu la kuzingatia kwenye utoaji wetu wa sadaka, ambapo inatengeneza pia kuongezewa malipo. Labda nitoe mfano wa kuangalia wale wastahiki na namna gani malipo yanatofautiana kwa mujibu wa yule mtu uliyempa. Tuna maskini wawili kwa mujibu wa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Tuna maskini wawili, maskini baki na maskini ndugu. Wote hawa ni maskini. Huyu maskini ndugu yako katika iman, huyu maskini ndugu yako katika iman na nasaba. Ukimpa nani hapa malipo ni makubwa zaidi? Taban huyu maskini ambaye ni ndugu yako pia dinan wa nasaba, huyu ni aula zaidi, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema sadaqatu ala almiskini sadaqa, sadaka unayompa maskini unalipwa kama sadaka. Lakini sadaka unayompa ndugu maskini alafu ni ndugu, sadaqatun wasila, hapa unalipwa malipo ya sadaka, lakini pia unalipwa malipo ya kuunganisha udugu. Huna uridu an unabbiha ala shay, kabla sitamia nukta inayofuata nataka kutanabahisha kitu. Tumeruhusiwa ndugu zetu ambao ni maskini kuwapa sadaka, na hata ile misaada tunayowapa ili tuwakwamue kimaisha, ambayo haina muda maalum, haina wakati maalum, hiyo misaada nayo pia ni sadaka kubwa zaidi. Misaada namna hiyo nayo pia ni sadaka kubwa zaidi. Tusiwatelekeze ndugu zetu tukawa tunawakumbuka wakati tunafunga hesabu ili tutoe zaka. Yaani unamkumbuka ndugu yako once ndani ya mwaka, na inawezekana mtaji wako sio mkubwa, unataka kutoa zaka, bajeti yako ya kutoa zaka labda 300,000. Mwenye shilingi ngapi anatoa 300,000 jamani? Kwa mfano nitawapa tabu eh? Basi tuja mwenye ngapi? Hiyo 300,000 fanya times 40 mara 40, milioni 12. Huyo ndo anatoa 300,000. Labda ndo mtaji wako 300,000. Kwa hiyo unamtafuta mjomba wako, shangazi yako, sijui yuko wapi huko, kwamba hiyo zaka yangu. Inawezekana kweli huyu mjomba, shangazi, ho he ha he. Kwa hiyo unahisi ukimpa ile 300,000 mtakuja kuonana tena mwakani. Huyu kweli umemjali kwa lugha hii? Kweli huna uwezo wa kumsaidia ndani ya mwaka wote, unasubiri hesabu zako za zaka, japo ni sahihi kumpa, lakini huyu kwako si mtu baki. Kama una namna ya kumsaidia ndani ya mwaka, msaidie, usimweke kiporo namna hiyo. Inawezekana kuna sehemu tukawa tunakosea kwenye hili. Shekhe mmoja aliwahi kuulizwa swali ambalo lilimliza kidogo. Amepigiwa simu, shekhe, umefika muda wangu wa kutoa zaka na ndugu yangu ni fakiri kabisa, Je, naweza kumpa zaka? Yule shekhe akasema, da, unaweza kumpa, lakini ndugu yako fakiri humkumbuki isipokuwa ndani ya mwaka mara moja. Sababu zaka inatolewa ndani ya mwaka mara ngapi? Mara moja. Huyu kweli atakuwa ndugu yako? Kwa hiyo kuna haja kuliangalia zaidi hili. Baadhi yetu baada ya kujua kwamba inafaa kumpa ndugu, taban baadhi ya ndugu, mke, watoto hao wanatoka, japo mke anaweza kumpa mume, sababu kwa mke si wajibu kumlisha nani? Mume, lakini mume ni wajibu kumlisha mke. Kwa hiyo baadhi yetu tulivyojua kwamba huu mlango na fiqh iko hivi, tumekuwa hatuna habari na ndugu zetu mpaka kile kipindi cha kufunga hesabu ya zaka, ndo atawatumia sijui huku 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 kule. Hebu tuwajali ndugu zetu kama ndugu. Na hapa ndio linakuja swali pia kwenye zakatul fitri. Zakatul fitri mtu mmoja kilo 2.5. Lakini si anakuja maswali Ramadhani inapofika mwisho, Sheikh, na ndugu zangu wako sehemu fulani, naweza kuwapa ndugu zangu, yani ndugu zako wa damu. Mtu anasema naweza kuwapa zakatul fitr. Yani kama hawa ndugu zako ni wanyonge kiasi ya kwamba kilo 2.5 inawafaa na unakuja kuwakumbuka muda huo, hapa katikati ulimwachia nani? Yani kama kilo 2.5 itamfaa ndugu yako kwa ajili ya Idi ndani ya mwaka mzima, huyu ulikuwa unamkumbuka kweli kumsaidia? Na kama kweli ulimtendea haki, hapa nazungumzia sasa wale wenye uwezo, waachilia mbali sisi wa kujiungaunga. Kuna mtu ana uwezo kabisa, mashallah, ana wasaa, inawezekana pia kwa familia yake zakat alfitri kilo 50. Sema Sheikh, hizi nikipeleka nyumbani kule familia kabisa. Au mwingine anauliza, Sheikh, naweza kumpa zakatul fitri mama yangu mzazi? Nataka nimtumie kilo 2.5 mama yangu. Wewe una mama kweli wa kumkumbuka kwenye zakatul fitri kilo 2.5? Nasallallahu salama. Kwa hiyo kuna mambo pamoja na kuwa yametazamwa kisheria kuwa yanafaa, lakini kwa upande mwingine tunatakiwa tujiongeze zaidi. Kwa hiyo jambo la sita, i'ta'ul mustahiqin, ni kuwapa wale wanao stahiki. Hii nayo pia inaongeza ujira na thawabu katika malipo. Jambo la saba la kuzingatia, al-i'tidalu fil infaq, ukati na kati kwenye kutoa. Usitoe sana kiasi ya kwamba ukajinyima pia akiba yako. Labda kama imani yako imekuwa juu kiasi hicho, kama imani za kina Abubakar, sijui imani za kina Bi Aisha, ay wallah, wale walikuwa wanatoa mpaka wanamaliza akiba yote nyumbani na walikuwa hawajuti. Lakini imani zetu hizi mara nyingine tunapata nasaha msikitini, tunashajika watu kwenye kuahidi milioni 10 baada salati aljumaa, ukifuatwa baada al-asri unasema jamani, kweli pale ilikuwa hamasa tu, mimi kweli wa kutoa 10 jamani, kweli mnazo, lakini kwa usawa huu nyinyi wekeni mambo sana, nitatoa milioni 1. Kwa hiyo wakati unatoa jiangalie, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kulla albast, usiwe bakhili wala usikunjuke kiasi ya kwamba unakuja kujilaumu, mbona nimetoa mpaka nimekosa. Toa kati na kati. Hii inaitwa al-i'tidalu fil infaq. Allah azza wa jalla amewasifia waja wema, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Lam yusrifu wa lam yaqturu, utoaji wao ni utoaji wakati wakati kwa kadri ya haja. Unajiangalia kile ulichonacho, unatoa baadhi, kingine unabaki nacho kwa ajili ya kuendesha maisha yako. Lakini liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, kila mmoja atoe kwa kadri ya uwezo wake. Huu usiwe ni mwanya kwamba la kwamba kati na kati. Sasa ikawa wewe mwenye 100,000 unataka kutoa sawa na mimi mwenye 10,000. Mimi mwenye 10,000 nimechomoa 1,000 nikatoa sadaka, na wewe mwenye 100,000 unataka kufanana na mimi utoe 1,000. Tumeachana sana, zote ni 1,000, lakini inawezekana yangu itakuwa na thawabu kuliko yako. Kwa nini? Kwa sababu yangu kulinganisha na kile ninachokimiliki ni kubwa kuliko yako kulinganisha na kile unachokimiliki.
Na kuna watu kweli wanatoa kidogo, lakini watalipwa zaidi kuliko wale wanaotoa kingi, kwa sababu kingi hicho ukilinganisha na kile walichonacho ni kidogo sana, lakini kidogo cha huyu aliyetoa kidogo ukilinganisha na kile alichonacho ni kingi sana. Na Allah azza wa jalla anazijua hali zetu. Kwa hiyo al-i'tidal fil infaq pia ni jambo la kuzingatia, ili usiingie katika majuto ya kutoa mpaka ukajisahau, na wala usiingie katika ubakhili wa kutoa kidogo kuliko kile ambacho Allah azza wa jalla amekujalia. Jambo la nane na la mwisho kwa kumalizia, katika yale atakayosaidia kupata ujira na malipo makubwa, adamu tafakhuri bisadaqa, ni kutokujifakhiri sasa kwa ile sadaka uliyoitoa. Kawa unajisifia, mimi ndo nimefanya pale, pesa zangu zimetumika sana kwenye mradi huu. Wengi wetu tunaghafilika kwenye hili. Msimuone fulani kimbelembele, mimi nina mkono mkubwa pale, kama sio mimi wasingekuwa pale. Kweli inawezekana una mkono mkubwa, lakini tunaamini mkono wako ulirefuka kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo hata wakipatikana wengine wanajimwambafai kwamba na wao na wao, je, wewe utapunguziwa thawabu? Aljawabu la, umetoa kwa ajili ya Allah, خلاص, iwe siri yako, taraji kutoka kwa Allah azza wa jalla malipo ya hicho ulichokifanya. Kwa hiyo usijifakhiri kwa ile sadaka uliyoitoa. Na aya za mbeleni hapa zitakuja ambazo zinazungumzia almannu wal adha. Huko insha Allah taala tutapata fursa ya kutaja baadhi ya mambo ambayo yanafanywa na baadhi yetu na anakwenda kubatilisha thawabu za zile sadaka walizozitoa. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Haya ndio mambo nane niliyokusudia kuyasema na naamini tulikuwa pamoja. Wallahu yudha'ifu liman yasha, na Allah azza wa jalla anamuongezea kwenye malipo amtakaye. Tukirudi kwenye maneno ya Ibn Ashur, liannaha tatarattabu ala ahwali almutasaddiqi wa ahwali almutasaddaqi alayhi wa awqati dhalika wa amakinihi, kwa sababu hii nyongeza inategemea na hali ya mtoaji, hali ya mpokeaji, wakati ambao umetoa na sehemu ambayo umetoa. Wallahu wasi'un alim. Tumalizie hivyo, wallahu wasi'un alim, na Allah azza wa jalla ni mpana wa fadhila. E wasi'ul fadli, Allah azza wa jalla ni mwenevu wa fadhila, fadhila zake zimeenea, ni pana. Alimun, lakini kadhalika Allah azza wa jalla ni mjuzi, anajua kila kitu. Hapa tunathibitishiwa majina mawili kati ya majina ya Allah azza wa jalla. Hii Allah tayari tunaijua, tunakuja kwenye hii ziada. Wallahu wasi'un, wallahu wasi'ul fadli, wasi'ul ataa. Allah ni mwenevu wa fadhila, mwenevu wa kutoa, yani mkunjufu wa fadhila na mkunjufu wa kutoa. Allah azza wa jalla hakuna anachopungukiwa kwa kutoa kwake. Haya yamekuja ili usije ukadhania kwamba huu mudhaafu uliotajwa na Allah, wallahu yudhaifu liman yasha, Allah azza wa jalla anamuongezea mtakaye. Usije ukadhaniwa kwamba ukadhania kwa nyongeza hizo labda Allah atapungukiwa. Allah azza wa jalla hakuna anachopungukiwa chochote. Limadha? Liannahu wasi', ay wasi'ul fadli wal ata. Kwa hiyo ukajiuliza, kama kwa khairi moja Allah anaongeza mpaka 700 na anaongeza zaidi ya hapo, si itakuwa tabu? Allah kweli ataweza kuwalipa watu wote kwa malipo hayo makubwa? Allah anaweza, bali zaidi ya hapo unapofikiria. Kwa nini? Kwa sababu Allahu wasi'un alim. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, al-hadith al-Qudsi, inayoonyesha ukunjufu wa Allah katika fadhila. Hadithi tunaijua, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Mwishoni mwishoni huko karibu na mwishoni mwishoni inasomeka hivi: ya ibadi, enyi waja wangu. Hapa uona utajiri wa Allah azza wa jalla kwenye kutoa. Ya ibadi, enyi waja wangu, law anna awwalakum wa akhirakum, Lau wa kwanza wenu mpaka wa mwisho wenu, wa insakum wa jinnakum, binadamu miongoni mwenu na majini pia, qamu fi sa'idin wahidin, watasimama sehemu moja. Fasaluni, wote wakaniomba, wamesimama sehemu moja. Angalia hii lugha iliyotumika ya kuja kuombwa na watu 10 tu wakati mmoja inakutia kichefuchefu. Bora waje kwenye kati tofauti, kibinadamu. Yaani wanakuja watu 10 wote hao, huyu anataka hiki, huyu anataka hiki, na vyote unaviweza, lakini hiyo itakuchosha. Lakini inawezekana mmoja akaja asubuhi akakupiga mzinga, mwingine 5:05 hapo kapita, mwingine saa 7 akakupigia simu, mpaka jua lilazama ametimia 10. Unaona hueni kidogo, lakini wamekuja kwa pamoja. Unaweza ukauliza, mmepanga sasa hivi mlivyokuja nimpe nani nimwache nani? Allah anasema lau mtakusanyika sehemu moja. Kwa nini sehemu moja? Kwa sababu kibinadamu ukijiwa na waombaji wakati mmoja inachosha. Sasa Allah anaonyesha hata katika hali hii ambayo nyinyi inawachosha, mimi wala siko huko mliko nyinyi. Kwa hiyo wa kwanza wenu mpaka mwisho wenu, majini na binadamu watakusanyika sehemu moja. Fasaluni, wakaniomba, kila mmoja akaomba atakacho. Fa'ataitu kulla insanin mas'alatan, nikampa kila mmoja kile alichoomba. Ma naqasa dhalika mimma indi, utoaji huo haupunguzi kile nilichonacho ninachokimiliki kwenye hazina zangu. Illa kama yanqusu almikhyatu idha udkhila albahr, isipokuwa kama vile kile kinachopunguzwa na sindano itakapotumbukizwa kwenye bahari. Sasa sindano inapunguza nini? Yaani umechukua sindano ukaitumbukiza kwenye maji ya bahari, alafu ukaitoa ile sindano, unahisi kwamba bahari imepungukiwa? Sindano tu. Maana ya maneno haya ni kwamba Allah hapungukiwi na chochote, hazina yake ni kubwa mno, na huo ni mfano tu. Ndio maana imekuja kwenye hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yadullahi mal'a la taghiduha nafaqatun sahau al-laila wan-nahar ara'aytum ma anfaqa منذ خلق السماوات والأرض فإنه لم يغض ما في يده. ما شاء الله. Yadullahi mal'a, mkono wa Allah umejaa, maana anatoa kwa wingi, fadhila zake ni nyingi. La taghidhuha nafaqa, mkono wa Allah haupungukiwi eti kwa sababu ya kutoa, kwamba Allah katoa akapungukiwa. Hapana, yadullahi mal'a sahau laila wan nahar, Allah anatoa usiku kwa mchana. Allah anatoa usiku kwa mchana. Yaani jamani, sasa hivi kila mtu ana mahesabu ya nafsi yake na familia yake, na mwingine anaona ana mzigo mkubwa. Ukimuuliza bajeti ya chakula tu kwa mwezi, akhi, maisha magumu sana, watoto siku hizi wanakula bana mchele tu mwezi mzima wanamaliza kilo 50. Hiyo ni wewe tu, na hizo 50 umepewa na Allah. Hebu pewa mtaa, hebu pewa mkoa mfano usimamie, utaweza? Pewa nchi moja, wachilia mbali dunia na vilivyomo ndani yake. Allah vyote hivyo anaviruzuku, vyote hivyo. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote juu ya ardhi isipokuwa riziki yake iko kwa Allah. Allah amebeba riziki ya kila kiumbe, kila kiumbe, na hajawahi kufilisika. Yadullahi mal'a la taghidhuha nafaqa sahau layla wan nahar, usiku kwa mchana anatoa. Araitum ma anfaqa mundhu khalaqa as-samawati wal ardh, mnajua kile ambacho Allah katoa kwa waja wake tangu aumbe mbingu na ardhi. Lakini kwa picha ya kawaida tu ni kikubwa. Pamoja na yote, fa innahu lam yaghid ma fi yadihi, utoaji wote huo haujapunguza chochote kile kilichopo kwa Allah azza wa jalla, isipokuwa ukirudi kwenye hadithi al-Qudsi, illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Allahu wasi', Allah ni mkunjufu wa fadhila, ni mkunjufu wa kutoa. Ndio maana unatakiwa unapomwomba Allah azza wa jalla usimwombe kwa uoga kwamba Allah mimi ukinipa hata kidogo tu kinatosha. Kwa nini uombe kidogo?
Kwa Allah omba kikubwa. Hata katika janna Mtume alayhi salatu wassalam anatufundisha, idha sa'altumullah aljanna fas'aluhu alfirdaus al'a'la. Usio kasema si tutajaa sasa sote tukiomba firdaus. Acha mimi niombe hata kwenye kordo, kwamba ya Allah mimi hata ukiniweka kwenye kordo mimi sawa tu. Hii dua ya kizushi. Muombe Allah cha juu, usimfikirie Allah vile unavyojifikiria wewe, kwamba kama dunia nzima itamwomba Allah firdausi, hiyo firdausi ya kuingia watu wote iko wapi? Kwani yako wewe? Si Mtume ndio akatupa maelekezo, mnapoomba pepo ombeni firdausi ya juu. Haya ni mafunzo kwamba tuombe kile kitu ambacho ni bora katika vile tunavyoomba, kwa sababu tunayemuomba ni tajiri, tunayemuomba ni wasi', utoaji wake ni utoaji uliokunjuka, fadhila zake ni fadhila zilizokunjuka. Wa huwa Allah, na huyu ndiye Allah azza wa jalla. Lakini zaidi ya hapo, alim, Allah ni mjuzi, anajua nini? Anajua kila kitu. Lakini kwa munasaba aya hii, alimun biman yastahiqu hadhihi almudha'afa wa man la yastahiquha. Allah sasa anamjua yule ambaye anastahiki nyongeza za thawabu na yule ambaye hastahiki. Fayad'u almudha'afa fi mawdi'iha, kwa hiyo nyongeza ataiweka sehemu yake. Kama wewe ni wa kuongezewa zaidi ya hapo, utaongezewa. Likamali ilmihi wa hikmatihi, kwa sababu Allah elimu yake na ujuzi wake umekamilika na hikma zake kadhalika zimekamilika. Hapa ndio unaona kuna munasaba wa kumaliza aya hii kwa haya majina mawili ya Allah azza wa jalla. Na hiki ni kipengele ambacho wanazuoni wanatanabahisha sana kwamba jinsi aya itakavyomalizwa kuna mahusiano na kile kilichokuwa kinazungumzwa. Wallahu wasi'un. Kwa hiyo hata kwenye tafsiri inapendeza uunganishe mwisho wa aya na ile mada iliyokuwa inazungumziwa ndani ya aya nzima. Wallahu wasi'un alim, na hakika Allah azza wa jalla fadhila zake ni fadhila kunjufu, au Allah ni mkunjufu mwenevu wa fadhila na utoaji, alimun, anayejua kila kitu, pamoja na kujua ni nani ambaye anastahili kuongezewa na ni nani ambaye hastahili kuongezewa. Nakhtimu bi baadhi alfawaidi fil aya, kwa kuwa muda pia sio rafiki tena, tuhitimishe na baadhi ya faida kwenye aya hii. Miongoni mwa faida ambazo wanazitaja wanazuoni ni faida ya kupiga mifano. Wanasema darbu al-amthal yuqarribu al-ma'na ila al-uqul, kubainisha jambo kwa kupiga mifano huisogeza ile maana iliyokusudiwa kwenye akili. Ndio maana mifano iko mingi sana ndani ya Qur'an. Lakini kwenye mifano pia Allah akaizungumzia kwa namna yake, watilka al-amthalu nadribuha lin-nasi wama ya'qiluha illa al-alimun. Maana kuelewa mifano pia ni kipaji kingine, ni neema hiyo miongoni mwa neema ambazo unaweza kupewa na Allah azza wa jalla. Makuraishi mifano iliwatia kwenye utata, akasema huyu Mungu ni wa vipi anatupigia mifano ya mbu, mifano ya nzi, kulikoni? Kumbe Allah ana hikma yake kwenye hiyo mifano. Wao maskini imewapotea hiyo hikma, ikawa ni sababu ya wao kupotea. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allah bihadha mathala yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wa ma yudhillu bihi illa alfasiqin. Kwa hiyo miongoni mwa fiqhi muhimu ndani ya Qur'an ni fiqhi ya kuelewa hii mifano. Na wanazuoni wa ulumi al-Qur'an, sayansi ya Qur'an, miongoni mwa milango wanayozungumzia ni babul amthal, mlango huu wa mifano. Kwa hiyo ashahid hapa, miongoni mwa faida za kutumia mifano ndani ya Qur'an ni kusogeza uelewa wa kile ambacho kinazungumziwa, ndio maana unapigwa huo mfano. Na Waarabu wanasema bilmithali yattadhihu almaqal, kwa kutumia mifano Yale maneno yanayozungumzwa mara nyingi huwa yanabainika na yanakuwa wazi. Na hata ukiangalia kwenye hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume katumia mifano sana sana sana. Lengo nini? Ili watu wamuelewe. Na ndio maana unaona mifano yake mara nyingi ilikuwa inaendana na vile vitu ambavyo watu wanaviona kwa macho, wanapigiwa mfano waelewe vile ambavyo hawavioni kwa macho, kama ilivyo kwenye aya hii. Nani aliwahi kuziona thawabu hapo? Kwamba zimekaaje kaaje, ziko kama kunazi au ziko kama nyanya au ni kitu gani? Ukiulizwa unajibu? Hakuna mwenye hilo jibu. Tunachojua thawabu ni malipo. Sasa ili upate picha ukubwa wa hayo malipo, Allah akatupa mfano wa hii mbegu iliyopandwa na mkulima. Mtume alayhi salatu wasalam katumia mifano mingi, lakini katika vitu alivyovitumia kwa mifano ni mlima Uhud ambao uko pale Madina, kautumia kama mfano. Mara nyingi akitaja labda malipo makubwa, mtu akifanya kitu hiki atalipwa malipo haya, yakoje hayo? Ni kama mfano wa mlima wa Uhud. Kwa hiyo alama masahaba wakisikia wanapata picha, manake hayo malipo ni makubwa. Aidha, min fawaidi al-aya fadilatu al-infaqi fi sabilillah. Aya hii inabainisha fadhila za kutoa katika njia zinazomridhisha Allah azza wa jalla, kwa sababu ndicho kitu kilichotajwa kuwa kitakuwa na malipo hayo makubwa mbele ya Allah azza wa jalla. Wa fil ayati aidan al-ishara ila al-ikhlas lillahi fil amal, kama ambavyo miongoni mwa faida aya imeashiria umuhimu wa ikhlas katika kile ambacho tunakifanya. Ndio maana imetajwa fi sabilillahi, katika njia ya Allah azza wa jalla. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi. Ili iwe kweli fi sabilillahi, unatakiwa uwe unatoa kwenye taa na tena unatoa kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Taban, baadhi ya wanazuoni alayhim rahmatullahi ta'ala wametupa faida ya ziada kwenye haya maneno ya Allah azza wa jalla fi sabilillah. Kwa nini Allah akasema fi sabilillah, kutoa katika njia ya Allah? Wakasema kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, annahu musilun ila Allah, ni kwamba hii sadaka unayotoa kwa ajili ya Allah mpaka Allah akaita fi sabilillah, hii ni njia inayokufikisha kwa Allah. Yaani kutoa kwa ajili ya Allah ni miongoni mwa njia zinazokufikisha kwa Allah. Lakini sababu ya pili wanasema annahu huwa alladhi wada'ahu liibadihi wa shara'ahu lahum. Allah amesema fi sabilillah kwa sababu yeye ndio aliweka utaratibu huo kwamba watu watoe kwenye kheri, na huu ndio utaratibu niliowekea waja wangu. Kwa hiyo kipengele hiki kinaashiria ikhlas, sababu ndio Allah kaweka utaratibu huo watu kutoa kwa ikhlas, na atakayefanya hivyo atakuwa yuko katika njia ya kutafuta radhi za Allah azza wa jalla. Aidha, miongoni mwa faida wanazozitaja wanazuoni fi hadhihi alaya anna thawab Allahi wa fadlahu aktharu min amali al'amil, thawabu za Allah na fadhila zake siku zote ni nyingi kuliko ile khairi iliyofanywa na mmoja wetu. Thawabu na fadhila na malipo ya Allah azza wa jalla ni makubwa kuliko zile khairi tunazozifanya sisi. Sisi wakati tunafanya, lengo letu linatakiwa liwe ni kumridhisha Allah. Allah azza wa jalla tukimridhisha atatulipa malipo ambayo hatujawahi kuyafikiria na kuyatarajia. Unapofanya khairi yoyote, lengo lako liwe ni kupata radhi za Allah. Ukipata radhi za Allah, Allah atakushangaza kwa malipo atakayokulipa. Ndio maana Allah wakati anaizungumzia pepo akasema waridwanun minallahi akbar, waridwanun minallahi akbar, na radhi za Allah azza wa jalla hata zikiwa ndogo, hakika hilo ni jambo kubwa sana. Yaani ukipata radhi za Allah azza wa jalla hata kiasi kidogo, hilo ni jambo kubwa. Kwa hiyo anasema wanazuoni, hadha tankir litaqlil, wa ridwanun qalilun min Allah akbar.
Na hata radhi ndogo za Allah azza wa jalla utakazozipata, hakika hilo ni jambo kubwa sana, ndio jambo la kupambania. Allah azza wa jalla ukifanya kitu akaridhia, basi hakika malipo atakayokupa ni malipo makubwa sana. Na siku zote malipo ya Allah ni makubwa kuliko yale tuliyofanya. Ndio maana akasema Mtume alayhi salatu wassalam, hakuna yoyote miongoni mwenu atakayeingia peponi isipokuwa kwa fadhila za Allah na rahma zake. Akaambiwa hata wewe ya Rasulullah, akasema hata mimi sitaingia peponi illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadl, isipokuwa nitakapopata rahma za Allah na fadhila zake. Hapo unaweza ukajiuliza, ukija kwenye baadhi ya nusus inaonekana matendo yetu ni sababu ya kuipata janna. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun wa tilka aljannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun. Lakini huku Mtume anasema hakuna atakayeingia peponi kwa matendo yake. Kwa maana gani? Haya matendo tunayoyafanya sio thamani ya pepo ambayo tunatarajia kulipwa na Allah azza wa jalla, bali tunafanya haya matendo ili tutafute rahma na radhi za Allah. Allah atakapoturidhia atatulipa pepo. Sio tumeelewana? Haya matendo tunayafanya tunatafuta radhi na rahma za Allah, na Allah akituridhia akatuhurumia atatupa janna. Haina maana kwamba unachokifanya thamani yake ndio hii pepo. Kwa hiyo wanasema wanazuoni, lan yadkhula aljannata ahadun bi'amalihi. Hii ni baul muawadha, kwamba hii pepo unaopewa ni badala ya swala zako ulizokuwa unaswali. Hapana, malipo ya Allah ni makubwa. Swala zetu na ibada zetu ndio hizi za kuungaunga. Kwa hiyo thawabu za Allah na fadhila zake ni nyingi, ni kubwa zaidi kuliko matendo haya ambayo tunayafanya. Allah anachotaka kwako ufanye kile alichokuelekeza basi, hata kama kidogo, madamu umekifanya kama alivyokuelekeza kwa ajili yake, Allah anaridhia hilo. Ndio maana imekuja kwenye hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, inna Allaha la yarda min 'abdihi an ya'kula al-aklata fayahmadahu 'alayha. Allah anapenda na anaridhia mja wake anapokula chakula baada ya kumaliza amshukuru Allah. Allah anapenda hii shukrani. Lakini imetumika lugha ya ridhaa, inna Allaha la yarda, japo hii inafasiriwa bi maana alhubbu, lakini pia dhahirul kalam lahu quwwa. Allah anaridhia, yani hichi ulichokifanya kinamridhisha Allah azza wa jalla. Madamu utamridhisha Allah, Allah atakulipa malipo makubwa zaidi. Miongoni mwa faida, tumalizie na faida hii, ithbatu hadaini lismaini min asma'illahi ta'ala wa huma alwasi'u walalim. Aya inathibitisha haya majina mawili miongoni mwa majina ya Allah azza wa jalla ambayo ni alwasi'u na alalim. Hizi ni faida chache kati ya faida nyingi ambazo zinatajwa na wanazuoni zilizobebwa na aya hii. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Allah kwenye malipo. Kamathali habba, ni mfano wa punje iliyopandwa na mkulima, ambatat sab'a sanabila, ikaotesha mashuke saba, fi kulli sumbula, kwenye kila suke, mi'atu habba, kuna punje 100. Wallahu yudhaifu liman yashau, na Allah azza wa jalla anamuongezea kwenye malipo na ujira na thawabu yule amtakaye, madamu amezingatia yale ya kuzingatiwa. Wallahu wasi'un alim, na Allah azza wa jalla ni mwenevu mkunjufu wa fadhila, mjuzi wa kila kitu, kama ambavyo ni mjuzi wa nani anayestahiki kuongezewa ili amuongezee na nani asiyestahiki kuongezewa ili asimuongezee kwa ujuzi wake na hikma zake. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa jazakumullahu khaira.